Ama viongozi wa vuguvugu la Kenya Moja wanawarai wabunge wa bunge la kitaifa kumbandua afisini waziri wa afya Aden Duale kutokana na ufisadi unaoshuhudiwa katika mpango wa afya ya jamii SHA. Wakizungumza katika hafla ya kuinua jamii eneo bunge la Funyula kaunti ya Busia, viongozi hao wakiongozwa na seneta wa Nairobi Edwin Sifuna wameilaumu serikali ya Kenya Kwanza kwa kutozingatia maslahi ya Wakenya, huku wakiwataka Wakenya kuiondoa mamlakani katika uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Wewe kama mwananchi wa Kenya unaenda hospitali, wengine wanaambiwa hakuna SHA, haiwezi lipa. Kumbe hii pesa ya SHA inaliwa, na ikiliwa inaliwa kuanzia juu. Hakuna pesa yoyote inaweza potea hii Kenya kama rais ajui. Hakuna pesa yote inaweza potea kwa nyumba yako kama we hujui nani ameiba hiyo pesa. Ukweli uongo? Kwa hivyo huyu rais lazima awe raia in 2027.
According to the United Nations report, every minute in Kenya, every minute in Kenya, 3 babies are born. Every hour in Kenya, according to the United Nations report, 153 babies are born. Duale, wakati unaleta kizungumkuti cha SHA, watoto 156 in Kenya in every hour can die.
Sisi kwenye Senate hatuna nguvu ya kutimua waziri, lakini tunataka kuwashinikiza nyinyi ambao mko kwa National Assembly. Najua signature ziko tayari. Huyu Duale, wakati mnatoka recess, muhakikishe mswada umeletwa, kwa sababu he must take political responsibility ya wizi ya pesa ya wananchi ambayo inafanyika pale kwenye SHA. Hawa kina mama hapa, vile imesemekana, kabla mtu afikishe shilingi 1,000 ama 5,000 hapa kwa soko, inamchukua muda mrefu sana. Alafu watu wamekaa huko tu wamengoja kwa kompyuta. Wewe unaweka 1,000 hapa, wao wanaibia huko Nairobi. Ni haki kweli?